Shamra shamra za siku hii ya wanawake zinahamia kwa wanawake ambao ni watumishi wa makampuni ya Bakhresa. Hapa wanafundwa mbinu mbalimbali za maisha pamoja na namna ya kukuza vipato vyao.
Tumeona kina mama tunaharibu watoto kwa maneno yetu tunayoyatamka. Akili hisia inatuambia unafanyaje ili kumjenga mtoto awe na kujiamini, awe na kujithamini, ni kutokana na ulimi wako. Na ndio maana tunasema hata majina tunayowapa watoto ni akili hisia.
Any complications, high blood pressure ina complications nyingi nyingi sana. The first thing is unaweza kukuta pap amekuwa kipofu. So it affects your eyes because usisahau macho is naturally small and its blood vessels are also small. So unapata blindness. If it doesn't affect your eyes, it will affect the brain.
Ni shughuli iliyokuwa imepambwa na mambo mbalimbali, lakini umuhimu wa mazoezi na kuzingatia lishe ni swala lingine lililopewa kipaumbele.
Maana ya mazoezi ni mpangilio wa vitendo maalumu vinavyolenga kusisimua misuli na viungo vya ndani ya mwili wako na viungo vya nje ya mwili wako pamoja na mfumo wako wa fahamu. Hiyo ndio maana ya nini? Ya mazoezi. Kwa hiyo zile kazi za kupanga panga mto pale ndani, hayo sio mazoezi. Zile kazi watu wanasema nabeba tofali sana, hiyo sio mazoezi. Tunaangalia effect, kinachotokea mwisho ni nini? Unabeba matofali, mwisho unapata pesa. Unafanya shughuli za kuimarisha afya yako, mwisho unapata afya. So tunaangalia destination point, nini kinachopatikana na sio jasho linalotoka.
Wanawake wenyewe wamepokeaje mawaidha hayo?
Tumeona kuna haja ya kukutana wanawake wote wa makampuni ya Bakhresa na kujumuika pamoja, lakini pia tumejifunza mambo mengi, masuala ya uchumi, tumejifunza masuala ya afya. Unajua afya ndio msingi, usipokuwa na afya bora huwezi kufanya kazi kwa ufanisi.
Kwa wanawake wa kampuni za Bakhresa na wanawake wote ambao wapo Tanzania na nje ya Tanzania, tujibidishe, tunaweza na tutafanikiwa, tuna uwezo wa kufika mbali zaidi.
Na hivi ndivyo ambavyo wanawake wa Bakhresa Group wanahitimisha katika ukumbi huu wakiwa wamekutana pamoja kwa ajili ya kufahamiana, lakini kubadilishana mawazo, huku wakitiana moyo kuendelea kupambana ili kuendelea kuinua jamii na uchumi wa taifa. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.